Chama cha Mapinduzi katika kipindi kijacho, miongoni mwa mambo yatakwenda kufanya katika jimbo la Wawi ni pamoja na ujenzi wa skuli ya ghorofa pale Kilimo, ili wanafunzi wetu wanaosoma Michakaeni waweze kuhamia kwenye skuli tutakaoanza kuijenga. CCM oye! Wawi oye! Lakini ipo miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo mwakilishi anakuja kuizungumza na mheshimiwa mbunge wetu mteule anakuja kuzungumza. Niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 msifanye makosa. Muombe Mwenyezi Mungu uamke salama ukiwa mwenye afya njema, ili mapema sana vituo vinafunguliwa, wewe uko tayari kwenye kituo cha kupigia kura. Na bahati nzuri watu wengi wa Wawi tunaoishi katika eneo hili, kituo chetu cha kupigia kura ni hapa hapa tulipo. Tufike mapema, muombe Mwenyezi Mungu akupe ufahamu, akuondolee maradhi katika mwili wako, ili ufike uwe na akili timamu. Mwangalie mgombea wako wa Chama cha Mapinduzi, zile kura zako zote tano Mwenyezi Mungu atazibariki sana. Tunaomba kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiomba kura ya mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaomba kura kwa mbunge wetu Hamis Kassim Ba. Tunaomba kura kwa mgombea wetu uwakilishi Bakari Ahmad Beka. Tunaomba kura kwa mgombea wetu wa udiwani Wali Awara almaarufu Chichichi.
CCM oye! Ndugu zangu, wakati nasimama kuomba kura 2020 pale Kibokoni, shehia yetu ya Kibokoni hakukuwa na skuli. Hivi sasa Kibokoni tunayo skuli. Watu wa Kibokoni hapa wapo. CCM oye! Tunayo skuli hivi sasa na wanafunzi wanaanza kusoma. Na skuli hiyo tulisimama tukaahidi kwamba endapo mtatuchagua tutaijenga skuli na wanafunzi wataanza kusoma. Sasa hivi skuli tumejenga na wanafunzi wanasoma. CCM oye! Ndugu zangu, wakati tunasimama 2020 tuliangalia skuli yetu ya Wawi msingi, skuli ilikuwa chakavu mno. Hivi sasa ukienda utakuta skuli ni mpya kabisa, imefanyiwa maboresho makubwa, imefanyiwa ukarabati na skuli yetu ya msingi ya Wawi imekuwa mpya. CCM oye! Lakini haitoshi ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani pale Mtemani hakukuwa na skuli, hakukuwa na skuli, na wanafunzi wadogo, watoto wadogo walikuwa wanapata shida kutembea umbali mrefu, wanafunzi wetu wa nasari kwenda maeneo ya mbali kufuata huduma hii ya skuli. Hivi sasa tunayo skuli ya nasari ndani ya kijiji cha Mtemani. CCM oye! Ndugu zangu, sio hayo peke yake. Wakati nasimama hapa tunaomba kura 2020 pale Furaha hatukuwa na skuli ya sekondari. Hivi sasa tunayo skuli safi kabisa, skuli imara, skuli nzuri mpya ya sekondari. Furaha oye! Wawi oye! Ndugu zangu, hayo kwenye elimu ni machache ambayo tumeahidi na tuliyatekeleza. CCM oye!
Kibokoni kulikuwa na barabara ambayo kwamba ina urefu wa kilomita 1.5. Barabara hii ilikuwa chakavu. Mimi kama mbunge, kwa sababu niliahidi katika platform hizi, nilifanikiwa kuikarabati kwa kuweka kifusi. CCM oye! Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka Kibokoni hadi Kilikojuya nimeanzisha barabara mpya ambayo kwamba nimeanzisha mimi mwenyewe nikiwa ni mbunge, ambayo ina urefu wa kilomita 1.5. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shehia ya Mgogoni kuna barabara inatoka connecting kwenda skuli ya Dr. Omar. Hiyo nimeanzisha mwenyewe kilomita 1.5. Watu wa Mgogoni na shehia Mgogoni ni mashahidi. CCM oye! Nimesimama mbele yenu kuomba ridhaa yenu, muniamini, munipete nafasi niwe mbunge wenu. Nitakapopata ubunge kwa ridhaa yenu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, narudia tena vipaumbele vyangu vitano. Narudi kipaumbele changu elimu, kipaumbele changu cha pili ni miundo barabara, cha tatu ni michezo, cha nne kitakuwa Ni wajasiriamali wadogo wadogo, hasa akina mama. Na waomba CCM oye! Na waomba kina mama mkae mkao wa kula. Mbunge wenu yupo.
Katika miaka 5 iliyopita, kama diwani wenu wa hii ya Wara, nilifanya kazi kwa mashirikiano na wenzangu katika sekta tofauti, sekta ya miundombinu.